Naitwa Jacqueline William Isangi, ni afisa biashara na masoko, lakini pia ni meneja wa soko kuu Singida. Tumepokea kwa masikitiko makubwa tatizo lililojitokeza la ajali ya moto. Tumepoteza asilimia kubwa ya mali za watu, lakini hatujapata changamoto yoyote ya kiafya kwa binadamu. Na kuhusiana na chanzo cha moto hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu bado hakijajulikana. Pale ambapo taarifa zitakuwa kamili tutazitoa.
Tunaona miundombinu ya soko hili imebana sana. Ukiwa kama manispaa, kuna mikakati gani ya kuboresha sasa?
Ni kweli soko ni la siku nyingi na miundombinu yake haijakaa vizuri, lakini tunajitahidi sana kuhakikisha mpangilio wa soko kwa ajili ya kupata nafasi pia, kama jinsi ambavyo mmeona magari ya zimamoto yameweza kufika eneo la tukio, na tunawashukuru Jeshi la Uokoaji ambalo limeweza kusaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu madhara yalikuwa ni makubwa. Kama ambavyo mnaona moto umechukua muda mrefu, ulianza takriban mida ya saa 4 mpaka saa 11 moto ulikuwa ukiendelea, lakini tunashukuru Jeshi la Uokoaji limefanya kazi yake wakishirikiana na wananchi pia.
Wito kwa wafanyabiashara,
Wito kwa wafanyabiashara waendelee kuwa watulivu pale ambapo tathmini inaendelea kufanyika, lakini pia waendelee kuwa na subira kuona kwamba biashara zao zitarejea katika hali ambazo pengine zinaweza zisifikie katika hali iliyokuwa awali, lakini serikali tunaiamini inaweza kufanya jambo lolote kwao.
mkiwa kama manispaa sasa, ni nini mnaenda kukifanya kutokea hapa sasa ili kuhakikisha wafanyabiashara hao wanarejea katika shughuli zao kwa haraka?
Kama manispaa tuko na mpango mkakati ambao pia tutakaa na wafanyabiashara wenyewe, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa tutaona nini kitafanyika ili wafanyabiashara waendelee na huduma zao kama kawaida.
Kutokana na ajali hiyo ya moto, shughuli za soko kuu zinaendelea ama mmezisitisha kwa muda?
Kwa kuwa shughuli za soko ni mahitaji ya binadamu ya kila siku, kwa maana hiyo hatuwezi kusitisha hizi huduma, ili mradi tu kwamba sehemu ambayo imepata na madhara ndio haitaendelea, lakini upande wa soko lingine shughuli zitaendelea kama kawaida.